Wengi wetu tumeajiriwa na tupo katika kazi. Alhamdulillah, tunafanya kazi vizuri na kazi ndio hizi zinasomesha watoto wetu, zinalisha familia zetu. Lakini wengine wamejiajiri wao wenyewe kwa kufanya biashara au kwa kufanya kazi ndogo ndogo. Na labda kuna wakati mwingine unasikia wasiwasi kwa sababu kazi haikuletei yale ambayo wewe umeyatarajia. Ama katika kazi hupati ile hasa wenzio wanayopata. Lakini mwingine anaweza kuwa na mashaka kwamba nimeanza kazi na wenzangu, wao wameshajenga, wao wameshafika mbali kwenye kazi, lakini mbona mimi sifanikiwi? Mbona mimi sifiki mbali katika hii kazi? Mimi hasa nifanye nini ndo nifike katika hii kazi mbali? Ama katika kazi Mwenyezi Mungu ametuhusia katika kazi ni lazima sisi tuwe waadilifu katika kazi. Kwenda kazini kwa wakati, kutoka kwa wakati, na kamwe kutotumia muda wa kazi katika kufanya mambo yako mengine. Ni kuhakikisha kwamba wakati wote huu wa kazi wewe ni kujibidisha uwe mkarimu kwa mwajiri wako au uwe mkarimu kwa nafsi yako kama umejiajiri. Kwamba ulisema utaweka wakati masaa 8 kwenye kazi yako, basi uweke hiyo hiyo. Lakini kuna watu ambao wanawatumikisha watu wengine, yani kupitia wao watu wengine wanapata mishahara yao. Ni kuhakikisha katika namna zote ni wale watu unawapa stahiki zao, na kama kuna jinsi ambayo wale watu wanatakiwa kupata stahiki zao kwa wakati, basi wape kwa wakati, kuepusha kulia wala kulalamika au kuingia wale watu huzuni au wasiwasi kutokana na kazi uliowapa. Ama katika sura ya 53 aya 36 mpaka 39, Mwenyezi Mungu anazungumza hasa hapa kuhusu mambo ya kazi. Anasema, je, hamkuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa na vya Ibrahimu aliyetimiza ahadi, ya kwamba hakika nafsi iliyobeba madhambi haibebi madhambi ya mwingine, na kwamba hatopata mtu isipokuwa aloyafanya yeye mwenyewe. Kwamba kutokana na nafsi wewe umeumbwa utimize, lazima utimize ahadi ili uwe miongoni mwa watu wema. Lakini pia kama nafsi yako imebeba dhambi, zitakuwa ni dhambi zako na huwezi kubeba dhambi za mtu mwingine, na kwamba na hatopata mtu isipokuwa yale aliyoyafanya mwenyewe. Ndio hii sasa tunakumbushana kwamba katika huku kufanya kazi tuhakikishe kwamba kila mtu anapata ujira wake na kila mtu anapata stahiki zake. Tuhakikishe kwamba nafsi zetu ziko sawa, watu wetu wamepata ujira wao kwa wakati, wanahudumia familia zao kwa wakati, hakuna manunguniko. Na kama tutaweza kuishi kwa muda huu wa siku 30 tukifata Mwenyezi Mungu na vipengele vyake, basi baada ya hapo pia tuendelee, iwe ndio hali yetu ilivyo katika kufanya kazi zetu. Lakini kwa nini tunachukua hizi siku 30 kuziweka kama ndio siku muhimu zaidi kwetu? Wataalamu wa tabia na makuzi wanasema kwa mtu yoyote kuwa na tabia mpya au kuweza kuhimili tabia mpya anahitaji tu siku 21. Yaani baada ya siku 21 mtu huyu ana uwezo wa kuishi vile ambavyo atafanya ndani ya siku 21. Sasa sisi ndugu zangu ambao tunaishi siku 30 tukiwa tumealikwa katika hii shughuli au hii kama hauli na Mwenyezi Mungu, lazima tujue kwamba baada ya wakati huu inabidi tuishi kama tulivyoishi ndani ya siku 30. Kwa sababu gani? Kwanza sisi tuna faida. Kwa sababu tumeishi hapa ndani ya siku 30. Ina maana zile 21 kisha tuna 9 za nyongeza. Kwa kama tumeweza kuvumilia tukawa wema siku 30, ina maana hatuna mushkeli hata tukivumilia baada ya siku 21. Basi nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba tulivyoalikwa katika hii gathering na Mwenyezi Mungu, wanaita banquet, tutoke bado tukiwa tuko salama. Tutoke bado tabia zetu zikiwa ziko vizuri na tusibadilike katika hizo tabia zetu. Asante.